E bana, kama utakumbuka vizuri kabisa, jana kupitia 255 Nay wa Mitego alimtolea povu Baraka Da Prince kutokana na kile ambacho alichowahi kufunguka Baraka Da Prince kuwa amemsign bana Tanzanian hip hop icon Lord Eyez, akiwa na maana yake kwamba Baraka ndio ambaye atasimamia comeback ya Lord Eyez ambaye kwa kipindi fulani hivi kama aliweka mziki pembeni. Mwaka jana Baraka Da Prince akashia stage moja na Lord Eyez kwenye Fiesta. Asa baada ya taarifa hizi za jana, Nay wa Mitego akamtolea povu Baraka Da Prince kwamba hawezi kumsign Lord Eyez kutokana na ukubwa wake. Yaani ni kama safari ya kipofu na kiziwi. Na kukumbusha ilivyokuwa jana kupitia 255.
Hiyo ni safari ya kipofu na kiziwi, sijui niseme hivyo. Kiukweli kabisa hai make sense kwa sababu kwa mtu ambaye anataka kuongozwa naye akataka kumuongoza mwenzie, umeelewa? Ndio maana ya mfano wangu. Alafu mbaya zaidi ni kwamba Lord Eyez ni mkubwa zaidi. Sawa, tunaona kuna watu wanasimamiwa na watu ambao ni wadogo, wao ni wakubwa zaidi, lakini ukiangalia pale alipo msanii kama Baraka anahitaji msaada zaidi ili aende. Naona safari yake pia imekuwa ngumu, umenielewa? Ukamweka kwamba yeye ndio amsimamie labda Lord Eyez. Lord Eyez mimi ni moja kati ya wana hip hop ambao nawaheshimu sana. Ukiniambia leo nimsimamie Lord Eyez mimi tu kwa ukubwa wake na heshima ambayo ashai kuiweka kwenye game yetu, inabidi nijipange, niangalie naanzia wapi ili kumweka Lord Eyez pale ambapo anatakiwa awekwe. Sijui, labda ni picha tu hizi ambazo tunaonaga, mara tushaona mara kumepostiwa nyumba ya mama mkwe kasema sijui, labda ni mchezo unaendelea, lakini sidhani kama ni kitu serious.
Umeona mchongo mzima ulivyokuwa. Asa pia nataka nikupe nafasi kuona comment ya Baraka Da Prince, kwa sababu Baraka Da Prince ni mmoja kati ya wasanii ambaye huwa akitagiwa kitu chochote ambacho ni kibao kizuri lazima comment kwa aina yote ile. Yaani kama shabiki ameweza kumwattack Baraka Da Prince, Baraka hawezi kuchill, lazima atamwattack back, au vipi? Ingia kwenye page ya PerfectoTV Instagram utaona comment ya Baraka Da Prince kwa ajili ya Nay wa Mitego, au vipi? Asa leo pia nikaona isiwe kesi, acha nipige story na Baraka Da Prince.
Sitaki kuongelea mambo hayo bro. Sitaki kuzungumzia mambo ya watu. Na mambo yangu kibao brother, naweza nikayaongelea. So nikae naongelea watu ambao yani sio faida nao na hawana faida na mimi. So yani for how long? Hainisaidii chochote. Siwezi kuzungumzia kitu kama hicho kwa sababu pia mimi na plan zangu Lodi, na vitu vikiwa ready watu watafahamu na watu wataprove. Kwa hiyo sihitaji kabisa kuzungumzia aina nafasi yoyote ambaye hana faida katika maisha yangu. Sihitaji na simjui, siwezi kumwongelea. Mwezi ujao Rodi anachia nyimbo yake, ipo ready, video kila kitu kipo ready. Kwa hiyo tunasubiri, tuko na vitu fulani tunavimalizia, then nyimbo yake itatoka. Maana na kama na management yangu, sababu mimi na management ambayo na so mimi ndo nitakuwa namsimamia Rodi, kutakuwa kuna watu. Kwa hiyo kuna vitu tunaviweka sawa vya usimamizi wa kazi zake, lakini nyimbo yake soon itatoka mwezi wa tatu auishi.